Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji katika channel yoyote ambayo ipo leo hapa katika kuchukua klipu hii ambayo ni siku adhimu kabisa ambayo tumekutana na Bwana Richard, mwanabondia mkubwa katika ofisi hii ya Kanzuland hapa Magomeni. Kubwa sana zaidi ni dhamira yake ile au nia yake aliyoitia. Alisema kwamba anaenda kupambana katika bondia katika ulingo wa jana, akasema kwamba nikishinda nitasilimu. Yeye ni Mkristo na kweli ametimiza azma yake yeye aliyokuwa ameitia ndani ya moyo wake. Nasi kama viongozi wa taasisi, Bwana Richard, tumekuja leo kukupongeza kwa ulichokidhamiria, kwanza kwa ushindi uliopata jana, lakini kwa ile nia yako uliyoitia kwamba ukishinda utasilimu.
Mm. Asante sana. Mm.
Tumefarijika sana kama Waislamu, na mimi ni kiongozi wa taasisi ya Kiislamu, tena taasisi kubwa katika taasisi kubwa za hapa mkoani Dar es Salaam na katika nchi yetu ya Tanzania, chini ya Mheshimiwa Selemani Saidi Jaku, ndio mlezi wa taasisi yetu, nadhani unamfahamu.
Ndio,
Ni taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center, na mimi ninaitwa Haruna Mustafa Mbese, mwenyekiti wa taasisi hiyo.
ndio, ndio. Sawa sawa.
Tumeguswa na haraka sana tukasema tuje kukupongeza na tuje na zawadi ambayo zawadi hii inatoka kwa Allah, ni maneno ya Allah, ni maneno matukufu makubwa. Tuna Al-Qur'anul Karim. Ndugu waandishi, mnaona kabisa hiki ndio kitabu kitakatifu, kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala ambacho hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikabidhiwa kitabu hiki.
Mm.
Leo katika kutamka kwako shahada ulisema natamka kwa ulimi na kukiri kwa moyo kwamba Allah ni mmoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake. Haya, huyo mtume ndio alikabidhiwa kitabu hiki, na huyo Allah uliosema unamkiri ni mmoja ndio mwenye kitabu hiki, ndio mwenye maneno haya. Ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho ndio msingi wa maisha yako yote kuanzia sasa.
Sawa sawa. Mm.
Kuna nukta ya msingi unatakiwa uifahamu ndugu Richard, na ingawa tayari ushachagua jina na utalitaja hapo baadaye.
Mm.
Sisi tunasema hivi, mtu akitoka katika dini ya Ukristo akaja kwenye Uislamu, au alikuwa sio Muislamu akatoka huko alikokuwa akaja kwenye Uislamu, tunasema alislamu yajubu ma qabla, Uislamu unafuta yote yaliyokuwa mwanzo.
Mm.
Kama kuna makosa yote yale uliyomkosea Allah tabaraka wa taala, kuanzia ulivyotamka jana, yale makosa yote yamefutwa. Umebakiwa kama siku ulivyozaliwa kwa mama yako, umezaliwa bila dhambi, bila kosa. Kwa hiyo ulivyosilimu tayari Mungu kakusamehe yale yote ambayo ulikuwa umeteleza kama mwanadamu kamkosea. Nini maana yangu kusema haya? Sasa tunakupa mwongozo ambao ukiukamata huu utafika mbele ya Mungu ukiwa ni salama, kwamba hautakuwa na aina yoyote ya makosa isipokuwa yale ya kibinadamu. Kwa hiyo tunakupa huu mwongozo ili uendelee kubaki salama na safi kama kanzu yako ilivyokuwa nyeupe, moyo wako uendelee kubaki mweupe na matendo yako yaendelee kubaki meupe.
Sawa sawa.
Yatabakije meupe? Ni kufata huu msingi. Haya ndiyo maisha. Maisha yote ya mwanadamu yapo katika hiki kitabu, na kukabidhi kitabu hiki kitukufu ili kiwe ni mwongozo kwako na kiwe ni sehemu ya maisha yako, iwe ni maisha yako yote na sio sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo tunakukaribisha katika Uislamu na tunakupongeza sana kwa moyo wa ujasiri, na umeona hakuna sehemu ya kukimbilia na ubaki salama ni kwenye Uislamu. Na mimi naomba sasa nikukabidhi kitabu hiki kwa mikono miwili ili kiwe ni mwongozo kwako.
Mm. Sawa sawa.
Kipokee na mikono miwili.
Mm.
Jamani, namkabidhi Al-Qur'anul Karim, namuombea kwa Allah amuongoze, amfanye kuwa mwema, kwa sababu tayari dhambi hana dhambi. Kwa hiyo namuombea kwa Allah amuongoze.
Inshallah.
Kikubwa ni kutekeleza maelekezo ya Uislamu.
Inshallah.
Cha kwanza, jifundishe Uislamu, jifundishe Uislamu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuna maelekezo ya Uislamu na maelekezo yote yapo hapa.
Sawa sawa.
Upate mwalimu mzuri wa kukufundisha Qur'an kwa kuisoma na kuijua maana yake, kisha ujifundishe vitu vingine katika dini yetu ya Uislamu.
Sawa sawa.
Huu ndio mwongozo wako mkubwa, na ukiukamata utakuwa salama na utakuwa mwenye moyo wenye amani na utulivu.
Sawa.
Na kuombea kila la kheri katika maisha yako.
Amin.
Mwenyezi Mungu akubariki sana na akupe afya njema na akupe mwisho mwema.
Amin inshallah. Amin inshallah.
Allah akupe afya zilizokuwa njema katika kazi zako na katika mambo yako yote.
Amin inshallah.
Asante sana, karibu sana.
Amin inshallah.
Tuko Temeke, Yombo Vituka, karibu sana, tutajumuika na kwa mengine.
Nashukuru sana.
Shukrani, karibu, na tunataka uhifadhi kwenye mashindano yetu ya 2027 uwe mshiriki wa Qur'an inshallah.
Amina inshallah.
Asante.
Nashukuru sana.
Tayari tumemaliza.
Bwana kidogo.
Tayari.
Hii ni Mtoro TV.